Mamlaka ya Russia imeiongeza Meta inayomiliki Facebook na Instagram kwenye orodha ya mashirika ya kigaidi na itikadi kali, shirika la Interfax la nchi hiyo linaripoti. Jukwaa hizo mbili zilipigwa marufuku nchini Russia mnamo mwezi Machi kwa propaganda maarufu kama Russophobia. Ilifuatia tangazo la Meta kwamba ingeruhusu machapisho kama vile kifo kwa wavamizi wa Russia lakini sio vitisho vya kuaminika dhidi ya raia. Meta ilikata rufaa dhidi ya marufuku hiyo, lakini ikapitishwa na mahakama ya Moscow mwezi Juni. Marufuku hiyo haikuhusu WhatsApp ambayo Meta pia inamiliki. Hisia za ukatili. Kampuni kubwa ya kiteknolojia Marekani imekanusha madai kwamba inakuza hisia za chuki dhidi ya Russia. Mnamo mwezi Machi, afisa wa Meta alisema ilikuwa ikifanya ubaguzi wa muda kwa sera zake za kawaida kwa kuzingatia uvamizi unaoendelea kwa Ukraine, kuruhusu wale walioathiriwa kuelezea hisia za vurugu kwa majeshi yanayovamia. Kampuni imefikiwa kwa maoni kuhusu maendeleo ya hivi karibuni kulingana na Interfax. Kuwekwa kwenye orodha ya mashirika yenye msimamo mkali inamaanisha benki zinaweza kufungia fedha za Meta nchini Russia. Makundi mengine kwenye orodha hiyo ni pamoja na Taliban na vyama vya upinzani vya Russia. Twitter pia imewekewa vikwazo nchini Russia. Russia imekabiliwa na kutengwa kimataifa na vikwazo vikali vya kiuchumi tangu kuivamia Ukraine na imejibu kwa kubana njia za kueneza upinzani. Imepitisha sheria zinazozuia kile kinachoweza kuripotiwa nchini kuadhibiwa kwa vifungo virefu gerezani. Moja ya mashirika machache huru ya habari yaliyosalia nchini humo, gazeti la Novaya Gazeta, lilisimamisha shughuli zake mwezi Machi baada ya kupokea onyo kutoka kwa shirika la uangalizi wa vyombo vya habari nchini Russia.